Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Ni asubuhi na mapema, Waswahili wanasema alfajiri. Ndugu zetu jamii ya WAHADZABE na wao kama ilivyo kawaida ya jamii ya Watanzania, kunapokucha wanaamka kwa ajili ya kutafuta riziki yao. Wanaandaa zana zao za kazi na kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta chochote kitu. Moja ya shughuli kubwa kwa kina baba ni kuandaa zana kwa ajili ya kwenda kufanya mawindo ili kuleta chakula hapo nyumbani kwa ajili ya watoto pamoja na mama akiwa pale nyumbani. Kutoka kundi la kina baba wengi wakiwa na mikuki, mishale pamoja na mbwa kwa ajili ya kwenda kuwinda ili kupata kitoweo. Lakini mbali na kuwinda, wanatafuta asali kwa ajili ya kuleta nyumbani ili kuziletea familia kwa ajili ya kupata kitoweo. Watoto wadogo maarufu sana kwa ajili ya kuanza kufanya kazi ambayo anaifanya baba yao, na wao ni wawindaji. Lakini huku mama kazi yake ni kutafuta matunda kwa ajili ya kuwalisha watoto, baba akiwa mawindoni. Wakipata na kufanikiwa kupata chochote kitu, huleta nyumbani na kukaa kwa pamoja kwa ajili ya kuandaa kitoweo kwa ajili ya familia. Cha kushangaza, wanasema hakuna nyama iliyo tamu kama nyama ya nyani pamoja na tumbili. Wao wanasema tumbili pamoja na nyani ni kitoweo kizuri kwa WAHADZABE hao.
Nyani tunatumia tena, ni nyama nzuri kabisa, ni tamu kuliko hata ng'ombe. Huyu nyani anayefanana na binadamu mwenye vidole vitano ana nyama tamu kuliko hata ya ng'ombe. Yaani ungejaribu kuonja, yani usingetamani kwenda kununua ya ng'ombe. Yaani ile nyama haihitaji kurostiwa, ile inajirosti yenyewe.
Tulikula tumbili, sio nyani. Tumbili. Solofisi tu. Na nyoka basi.
Ofisi
nyoka.
Na nyoka. Akitolewa ngozi analiwa.
Zamani ilikuwa ni miti mengi, ilikuwa kuleta athari hamna. Hata ndio sasa leo athari ya kuja sababu kupunguza miti, kufyeka na kutengeneza, kumaliza miti. Sasa ndio maana athari ya hata wanyama wamepungua kwa sababu kupunguza miti na kufyeka pamoja. Kwa sababu miti ni faida sisi kwetu jamii wa WAHADZABE. Ndio maana sasa hivi uone hata nyumba zetu hizo. Hata miti, uone nyumba yangu hii hapa. Kutoka nini? Na miti. Bila miti nyumba siwezi kujenga. Sasa hivi sasa nashukuru serikali amefanya namna yote ya kupimia sisi jamii wa WAHADZABE hata nyumba zetu tutengeneza. Sababu faida kabisa kufaidika ni nyumba ya miti. Sababu miti ni hiyo bati zetu sisi.
Kwa majina naitwa Sara Filipo. Kweli makabila haya waliotuvamia hapa wanatuathiri, maana wanyama wamepotea kabisa, alafu miti inafyekwa ovyo na kuchoma moto na majani, mpaka matunda mengine tunakosa kwa ajili ya ufyekaji wa miti, kama vile mizizi, kama vile matunda, mabuyu. Unakuta mfano kama mizinga ya kienyeji, unakuta mzinga mfano wa kienyeji kama mbuyu. Kuna mbuyu unakuta nyuki mara nyingine anajenga kwa juu, ingine kuna tundu la kuingia kwa ndani, unapakua kwa ndani. Unakuta wanaweka magogo, wanachoma moto, mbuyu unaanguka. Ndio athari kubwa sana sisi hapa WAHADZABE tunayoipata. Asante. Hizi hati tunazopewa zitatusaidia mtu kuingia ovyo kuvamia. Unaweza kumchukulia sheria ukampeleka mbele. Lakini mara ya kwanza tulikuwa hatuna hati za mila. Mtu anakuja kujenga kinguvunguvu, namna ya kumtoa unashindwa. Lakini sasa hivi tutakuwa tumepata nguvu za kumpeleka mbele, mtu anakuja kukamatwa, anatolewa sehemu pale tulipo.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.